Yeah, of course ukitizama kwenye mchezo wa jana Simba imecheza vizuri kwa macho ya wengi. Simba Sports Club ilicheza vizuri kwa macho ya wengi, lakini mimi binafsi sipendi, tunasema sipendi kusettle for less, yani ku give up kupata kwenye higher standard. Kwa hiyo nitakwambia Mashujaa kwa upande wangu mimi, kwa mimi ambavyo na irate Simba au na heshima ambayo mimi Simba naipatia, naweza nikasema siwezi kuwa fully excited kwa sababu imeshinda dhidi ya Mashujaa goli 2. Si unanielewa? Yaani mimi Simba nairate kwenye kiwango kikubwa zaidi kwa sababu miongoni mwa timu ambazo unaweza kusema ni miongoni mwa timu ambazo ni rahisi kuzifunga kutokana na ile discipline yao ya kuendea michezo mikubwa, ni Mashujaa ni miongoni mwao, na ndio maana imeweza pia kufungwa goli 6 na Yanga, si ndio? Simba nao wamefunga goli 2, alafu mchezo ulikuwa very very open, kitu ambacho kwa nidhamu ya kimbinu tayari walikuwa wana makosa, lakini timu kubwa inatakiwa siku zote inufaike na makosa ya timu pinzani. Kwa hiyo walichokifanya Simba jana, wamenufaika na makosa ya timu pinzani. Lakini ukiniuliza individual performance, nakwambia yes, Simba pia inaonyesha kwamba wachezaji wengi pale walicheza katika kiwango chao ambacho tukitegemea watakionyesha. Kwa sababu unajua kuna vitu vingi ambavyo huwaga navizungumza ambavyo kwa mwanzoni huwa vinaonekana kama vina ukakasi, lakini vinakuja kudhihirishwa mwishoni. Yani muda ndo huwa unakuja kuwa hakimu mzuri. Na kama nilivyokuambia awali, mimi sipendi kuset for less, yani kukubali kitu ambacho kipo chini ya standard ya Simba. Umenielewa eh? Na mimi standard ya Simba naiona ni kubwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo naona kabisa Simba wanabidi wa improve zaidi katika uchezaji pamoja na katika kuendea sajili zao. Hivyo vitu navisisitiza sana na sana na sana na sana kwa sababu nimesha diagnose nikajua kwamba katika misimu hii minne ambayo Simba wamefeli kutoa ubingwa kwenye makombe tuseme shirikisho sijui hiyo ligi FA, ni kwa sababu ya usajili, yani namna wanavyoendea sajili zao. Sasa kuna wachezaji ambao jana wameonekana akiwemo man of the match Libasse Gueye ambaye aliweza kufunga bao zuri, na of course nilipitia changamoto kidogo kwa sababu kulikuwa kuna misunderstanding baina yangu mimi na waliopokea. Unajua zile waliopokea wanahisi kwamba nilimcriticize sana na nini na nini, lakini mimi nilizungumza uhalisia wa game yake, na jana kwa mtu mwenye jicho la mpira atakubaliana na mimi kwamba 90% ya vitu ambavyo nilivizungumza vilitokea kwa Libasse Gueye, kwamba ni mchezaji ambaye bado naendelea kusema ni mchezaji ambaye hawezi kumbeat maka, kumtoka maka wake ili kuingia kwenye moja kwa moja kwenye dangerous area. Zaidi zaidi anapenda kudrift sideways na kujaribu kufanya labda attempt kutokea mbali au kutoa pasi, na kama atakutana na timu ambayo ina discipline nzuri kiulinzi, hiyo inaweza ikampa shida kidogo kuonyesha uwezo wake. Nazidi kuongelea hili swala na nasisitiza, lakini kulikuwa kuna mchezaji ambaye pia ameingizwa dirisha hili dogo anaitwa Anicet Oura ambaye naye nilimzungumzia, umeelewa, nikasema ni trickster wingers. Trickster wingers ni mchezaji ambaye ana flair. Flair ni udambwi dambwi tuseme, madoido yale ndio tunaita flair, chenga nyingi, uwezo wa kumbeat maka wake ndio, ana uwezo wa kufanya tuseme kuchezea mpira, kuexplore speed na nini na nini, lakini end product yake ni hafifu. Nashukuru Mwenyezi Mungu hilo lilikubalika kwa sababu baada ya mchezo watu walinitafuta pia wakaniambia, bwana, hichi ulichokizungumza kilikuwa kina usahihi, ngoja tuone na mechi zinazokuja. Sasa hizo ni sehemu mbili ambazo niliweza kuziona kwamba zinaenda the way zinavyokwenda, yaani kwamba sikuwa wrong sana. Umeelewa? Sikuwa wrong sana. Na tumeona pia performance ya Chama Clatous, ni mchezaji ambaye bado ana uwezo wa kucreate nafasi, lakini tu kitu ambacho watu pengine watakuja kuquestion ni uwezo wake wa kuhimili dakika 90 katika ubora ule ule, sema endurance, kwa sababu the more muda unavyozidi kwenda the more Simba unaona kabisa ilikuwa ipo karibu kuconcede bao. Umenielewa? Kama uligundua, yani the more muda unavyozidi kwenda unaona Simba kuna muda ipo nearly kuconcede bao, na Kashikashi kidogo alikutana nayo Kasali ambaye ni goalkeeper mzuri sana ambaye binafsi sikuwahi kumcriticize kabisa. Naona ni goalkeeper ambaye ana kiwango kikubwa na ndio maana ukusikia nimemcriticize au nimezungumzia labda kitu ambacho pengine kinaweza kikapunguza au kikafifisha ubora wa Simba. Umeelewa? Na kwa sababu Chama alionyesha kile, manake kuna concerns kwa sababu eneo lake amesajiliwa mchezaji mwingine ambaye ni Innocent Loemba ambaye ameongezwa dirisha hili pia la usajili. Kwa hiyo kuna ile hali fulani ya ushindani, lakini still ili Simba huko mbele iweze kufanya vizuri especially kwenye big games, kwa sababu mimi sitaki kujimaliza. Simba ina big games, inacheza dhidi ya Esperance kesho kutwa hapo. Umeelewa? Esperance ni timu ambayo ina standard kubwa sana ukikompare na Simba currently, kwa sababu imagine yule Jack Diarra ambaye aliwafunga Simba, uwezo ambao ameuonyesha mpaka wadau wa soka Tanzania wanamuimba na nini na nini. Imagine na ubora ule haanzi kwenye kikosi cha Esperance kama Yusuf Belaili angekuwa yuko fit. Sio, unanielewa? Yaani ile ndo mechi yake ya pili akiwa na Esperance tangu amesajiliwa mwanzoni mwa msimu huu, mechi ya pili, na alitolewa hadi kwa mkopo. Imagine ile level, alafu emu imagine, jaribu kuimagine wako kwenye level ya aina gani. Wakimkosa mshambuliaji, wamemchezesha Diakite ile mechi ya Simba, lakini nje wana Florian Danyo, wana Ashrafu Jabri, wote hawa ni washambuliaji hatari, na bado wana Diakite ambaye akizingua anaweza kaingia Danyo, akizingua anaweza kaingia Jabri na wakacheza vile vile. Eneo la kiungo cha ushambuliaji wana Dramani Konate, wana Jibeli, wana nani. Yaani timu yao ina level kubwa, ina uwezo mkubwa. Tumeelewa vizuri? Kwa hiyo tunatakiwa tufanyeje? Tunabidi tuelewe nyakati zinataka nini, nyakati zinasema nini. Nyakati zinasema kwamba Simba kwa sasa hivi sio timu ambayo ilikuwa ina fikra za miaka 2018 kushuka chini. Ni Simba ambayo ina fikra ya kuchallenge na timu kama Mamelodi, Esperance, Ahli, Zamalek na timu kama Wydad na hizo za design hiyo. Kwa hiyo ili uweze kufika level kama hiyo unabidi ufanye nini? Unabidi ufanye vitu kwa utaalamu. Umenielewa vizuri? Na kuwe kuna kupungua kwa siasa za mpira. To stick zaidi kwenye vitu vya ambavyo ni muhimu kuliko siasa za mpira. Umenielewa? Na ndio maana nikawa najaribu kudirect hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nitaipima Simba katika mechi ngumu kama hizo hizi za Mashujaa nani, still bado of course inaongeza, ni muhimu kushinda kwa sababu unaongeza kitu, unaongeza confidence kuendea kwenye mchezo mkubwa. Lakini still bado sio, yani mimi kwangu bado sio kipimo sahihi. Yani nikizungumzia mchezaji huyu ana hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na huyu ana hichi na hichi na hichi, simaanishi kwamba kwa ajili ya vimechi kama vile unaelewa, mimi namaanisha kwenye top teams. Yani Simba anaenda kukutana na timu za hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo akikutana na mchezo wa aina hii atakutana na changamoto hii. Kwa hiyo hapo ndo tutakapoanza kudiscuss zaidi.
Sawa, Heavyweight, tumezungumza mengi katika dirisha hili dogo la usajili ambalo mnyama amelifanya. Ni kuna kitu ambacho kimeongezeka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ukilinganisha na kabla dirisha hili dogo la kufanyika?
Unajua mapema bado, kwa sababu Simba wameanza kutumia wachezaji wao wageni au wapya ambao wamesajiliwa dirisha hii mechi ya pili. Mechi ya kwanza ilikuwa dhidi ya Esperance ambao ndo alitambulishwa Libasse Gueye tena kipindi cha pili. Kwa hiyo mapema mno kusema eti kimeongezeka na nini, lakini kitu ambacho nakuguarantee ni kwamba Simba imesajili wachezaji wa aina ile ile. Yaani sasa zile sifa za wachezaji ni zile zile. Umenielewa? Yaani kama Mpanzu, kilichomkuta Mpanzu probably kinaweza kikawakuta hao wawili kwa sababu wamereplace kitu ambacho kilikuwa kina mfanano aina hiyo ya wachezaji. Unajua mimi of course ni maoni binafsi. Unajua kuna vitu ambavyo ni maoni binafsi alafu ni fact. Haya ni maoni binafsi. Mimi nilitamani katika kuendea haya machaguzi kubadilike kidogo. Yani kuwe na wachezaji ambao ni more threat. Yani more threat, yani hatari. Yani anapokuwa anacheza kwanza useme ana offer varieties ya quality.
Sio, mnaelewa vizuri? Yani ana offers variety ya quality. Yani sio mwepesi kumtabiri kwamba atafanya hivi, yani mwisho wa siku lazima atafanya hivi. Kwa sababu hiyo inaweza ikakufanya ukaperform lakini ndani ya muda fulani. Sawa, yaani ukaperform labda mechi tatu za mwanzo, alafu baadaye opponent wakisha kusoma, manake unashindwa kubadilika, wanakudhibiti kirahisi. Mimi nilitamani mchezaji ambaye ana offer vitu vingi ndani ya game yake, kucheza karibu na lango, ana uwezo mzuri kwenye end product, kufunga na kuassist. Lakini hawa wachezaji walioletwa, naendelea kusisitiza ni wazuri, lakini kwenye end product sina uhakika kama Simba walizingatia sana. Pengine walizingatia vitu vingine, lakini end product sina uhakika kama walizingatia sana. Na nasema hivi, Simba ikiwa imetoka kushinda bao mbili, sio kwamba imetoka kutoa sare. Unajua yani maanake mtu anaweza kuona huyu dogo chizi nini, yani Simba imetoka kushinda mbili alafu bado ana criticize. No, mimi nikiangalia mpira, yani unaona unavyoangalia mpira pale, mimi siangalii kama mtu wa kawaida, shabiki wa kawaida kwamba imeshinda. Mimi naenda mbali zaidi. Naanza kudiagnose kitu ambacho nakiona kinaweza kikatokea katika mechi fulani ya aina fulani. Sio, unanielewa bwana Ngwale? Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa kinawakwamisha Simba kwenye zile decisive games, mechi za maamuzi dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam, afu zile game, big games dhidi kubwa, zile game kubwa zile labda za continental games, naona kitu kile kile bado hakitabadilika. Sio, unanielewa vizuri? Yani unajua Simba hata iwe mbovu vipi au hata iwe imeyumba vipi, lakini si huwezi ukaipima eti kwa mechi. Kuna baadhi ya mechi huwezi ukaipima eti Mashujaa, sijui KMC, yani kuna standard ambayo Simba inabidi iwekwe, yani kuna ile rate. Kwa hiyo mimi natamani kuiona Simba unakumbuka ile Simba ya 2021 ina Louis Miquissone, ina Clatous Chota Chama, ina Larry Bwalya, ina Meddie Kagere, ina Mugalu, ina nani. Yani ilikuwa ina uwezo wa kwenda Cairo kwa Ahli ikampigia mpira mwingi kule kule. Umeelewa? Ile ndo expectation ya watu ambao wanajitambua. Unajua kuna ile kwamba mtu anakuwa yuko result oriented zaidi. Timu ikishinda, ikifungwa, mama yeye anafanya. Sasa achana na hao. Mimi napenda kuseto kitu ambacho kipo. Mimi nazungumza ikiwa timu imetoka kushinda. Hivi unanielewa? Yaani nazungumza hivi ikiwa timu imetoka kushinda kwamba kile ambacho nilikuwa nakizungumza 100% nimekiona kinaweza kukatokea. Na tunapoelekea kuna mechi muhimu ambazo Simba anaweza akadominate mchezo kwa kupiga pasi nyingi, chenga nyingi, wachezaji wakalala chini na nini, lakini result ya mwisho kwenye kufunga mabao ikawa changamoto. Na katika kitu ambacho pengine kitani surprise kama mpaka dirisha litafungwa Simba haijasajili mshambuliaji wa kati, of course nitakuwa surprised kidogo. Umenielewa vizuri? Wanahitaji mshambuliaji wa kati. Kwa hiyo mimi nazungumza kwa ajili ya kujenga. Yeah.
Heavyweight, maneno mengi yamezungumzwa. Libasse Gueye amekuwa mchezaji bora kwenye mchezo wa jana. Nataka nikurudishe hapo. Ulizungumza ya kwamba si mchezaji mbaya. Nataka tuliweke sawa hili. Kuna watu wanafikiri labda wewe umemkataa. Na jana ameibuka kuwa mchezaji bora na amefunga goli, mashabiki wamemwimba kweli kweli. Tuweke sawa katika hili Heavyweight.
Unajua Ngwale, the more navyozidi kuelezea, the more navyoonekana najitetea. Kwa sababu hata ya mchezo uliopita ingawa Simba toka kaingia kwake dhidi ya Esperance Simba haiku create chance na nini na nini, lakini watu walikuwa yani Libasse Gueye naweza kusema ni mchezaji ambaye tayari ameshaingia kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo sihitaji, the more unavyozidi kujitetea yeye utaonekana, japokuwa sijitetei, nazungumza kitu ambacho kipo, lakini the more unavyozidi kuzungumza hicho kitu ambacho kipo, the more unavyo, kwa sababu ukibishana na mtu ambaye hataki kukusikiliza, anataka kusikiliza ili abishe, automatically atakusubiri tu umalize kuongea ili akubishi, pasi na kusikiliza kitu ambacho unamuelekeza. Sio, umeelewa? Alafu kingine unabidi uelewe kitu kimoja. Mimi siropoki mpaka unaona anakuja nazungumza kitu na nini, manake ujue hicho kitu nimekifanyia research na mpaka nakuja kuki express, manake nimejiridhisha kwamba hichi kitu ninachoenda kuwalisha watazamaji kipo correct. Sawa?
Kwa muda mwingine muda unakuwa hakimu mzuri zaidi, tofauti na kuelezea kila muda, kwa sababu anaweza akaenda, kwa sababu kufunga ana uwezo wa kufunga. Sikusema kwamba hawezi kufunga, ila mimi nimesema consistency ya kufunga. Unajua mchezaji anaweza akaja hapa akafunga na akaondoka, wakina Fred Kublan, wakina nani, wakina nani, unajua ile. Yaani kuna vitu vya kuzingatia ikiwemo consistency ya kufunga, umeelewa, uwezo wake wa kurudia anachoweza kukifanya, umeelewa? Kwa hiyo hivyo, na ukijaribu hata kuangalia bao alilofunga limefungwa au limezalishwa katika mazingira ambayo mimi niliyazungumzia. Ukishindwa kumbiti maka wako lazima basi at least uwe unapiga sana nje, kwa sababu ni ngumu sana kujikuta unaingia ndani ya box unless labda timu yako hiyo imecommit namba kubwa sana eneo la mpinzani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa correct, sihitaji kujitetea sana kwa sababu eti amefunga, no, ila tu si mchezaji mbaya, umeelewa eh? Ila kama nilikuwa nimezungumza watu wakatafsiri kwamba nilizungumza ni mchezaji mbaya, basi watakuwa wanakosea. Na mimi nikizungumza nikasema kwamba Simba inahitaji kitu kikubwa zaidi, hapo sijakosea. Umeelewa hapo? Manake nimetamani au nimedemand Simba inge upgrade kwenye aina ya wachezaji ambao wanachukua.
Sawa, hivyo nataka tumzungumzie mchezaji ambaye amesajiliwa na Jayrutty Loemba. Ni mchezaji wa namna gani? Hatujapata kupiga story mbele tatu, tumwangalie huyu mchezaji. Jicho lako la uchambuzi, ni mchezaji wa namna gani?
Unajua maswali kama haya ndugu yangu, ila iko hivi. The way alivyotambulishwa ni ametambulishwa katika mtazamo wa kwamba ni usajili mkubwa, lakini kwa upande wangu mimi naweza nikauweka kama speculative signing. Yani speculative signing ni usajili ambao unatazamiwa kwenye jicho la matarajio zaidi kuliko ushahidi wa moja kwa moja wa kiwango bora cha papo kwa pa. Yani nikisema speculative signing maana yake ni usajili ambao unatazamwa kama uje kufanya yani makubwa mbeleni, ila sio ule usajili ambao ni proven kwamba mchezaji katoka amefanya hivi, alikuwa MVP, alikuwa hivi, alikuwa hivi, kiungo fulani akafanya hivi, akafunga magoli kadhaa, akafanya hivi, alikuwa anategemewa kwenye timu. Hapana, sio huo. Ukisajili mchezaji wa hivyo ndio inakuwa proven. Kusajili mchezaji ambaye katoka kwenye timu ya level ya kati na hakuwa tegemezi, hakuwa mchezaji mkubwa kwenye hiyo timu na nini, hiyo ndio tunaita speculative signing. Kwa hiyo hii ni speculative signing. Watu watajiuliza eh? Lakini iko hivyo, lakini ipo hivi. Huyu ametoka katika timu ya Colombe Sportive Dja au de Lumbe ya nchini Cameroon, sawa, ambaye kiasili huyu ni Mkongo Brazzaville, maana yake alikuwa anacheza ugenini pale, na kupitia records ambazo zinaonekana au kupitia tafiti ambazo zipo ni kwamba huyu alikuwa hata kwenye kikosi cha kwanza cha Colombe Sportive alikuwa haanzi. Sio, unanielewa vizuri? Yes, na siongei uongo, katika michezo 30 ameanza kwenye lineup michezo 8 peke yake. Katika michezo 30 ameanza kwenye lineup michezo 8 peke yake. Katika michezo 12 hakuwepo kabisa kwenye match sheet. Yani hakuwepo, si bench si kwenye lineup. Michezo 12 kati ya 30. Alafu katika michezo 10 ilobakia sasa, sababu ukitoa 8 na 12 inakuwa 20, inabaki 10. Katika michezo 10 iliyobakia ndo alikuwa bench, na katika hiyo mitano ndo alifanyikwa kuwa substituted in, kuingia, yani kuwa subbed in tunasema. Sawa? Kama mchezaji kwenye kikosi cha Colombe Sportive hapati namba kwenye kikosi cha kwanza, uwezo ukaniambia hiyo ni proven signing. Maana yake mimi nitakwambia ni speculative signing. Kwa hiyo nilitegemea pengine si, kwa mtu ambaye hajui ataipokea kama ni proven signing, lakini kwa jicho la kimantiki na itikadi inazaa mitazamo tofauti kulingana na usajili wa aina hii. Kwa hiyo mimi binafsi nilitamani Simba ingekuwa imevuka kwenye aina hizi za sajili, kwa sababu kuna principles ambazo zinaelezwa jinsi ya kusajili timu ikiwa kwenye nyakati kama za Simba, yani timu ambayo inahitaji mafanikio ya haraka, alafu ni top team ambayo ina maana iwe top team, manake unashindana na top team. Sio, unanielewa vizuri? Yani namaanisha kwamba ni kama vita ya nuclear. Uwezi uka involve wewe kwenye vita ya nuclear wakati wewe taifa lako halina nuclear. Si ngumu eh? Sasa ni kama sasa unaenda kwenye vita ya nuclear na mabomu ya kurusha. Sasa manake utakufa, utapigwa, umeelewa? Unashindana na top teams. Kwa Kwa hiyo unatakiwa uende kwenye top team. Na of course akini prove wrong nitakubali, lakini kuna madhara ya kusajili mchezaji wa design kama hii ikiwa timu yako inahitaji matokeo ya haraka haraka. Na madhara ya kwanza ni kuchelewesha maendeleo ya timu tunasema. Kwa sababu timu kama Simba haihitaji mchezaji ambaye anaenda pale kuanza kusubiri, sijui kuanza kuonyesha uwezo wake taratibu pamoja na kupewa muda. Si umeelewa? Ni timu ambayo inahitaji matokeo ya haraka. Kwa hiyo automatically inahitaji mchezaji kwenda pale na kuanza kudeliver. Kwa hiyo unapochukua unproven au speculative signing, maana yake unaenda kutegemea aanze kuadapt taratibu, aanze sijui kwenda, yani unachelewesha huo muda. Lakini jambo la pili, unaenda kumpa pressure kocha, kwa sababu the more mchezaji anavyokuwa tayari, watu wanaamini kwamba huyu ni mkubwa na nini, media zishaaminisha hivyo, Loemba Sportive kachukua ubingwa na nini. Wanaamini kwamba yes, huyu akija pale moja kwa moja ataperform. Akishindwa kuperform, lawama zinatupwa kwa nani? Kwa kocha. Kumbe hata alipotoka hakuwa ana perform katika kiwango hiko, no, alikuwa tu ni mchezaji ambaye ni anaunda squad, sio tegemezi kwenye timu. Na nafasi hiyo alikuwa ambaye anacheza, alikuwa anapishana kule Colombe Sportive, alikuwa anacheza Rodrigo Zionana ambaye yeye kwenye lineup alikuwa anakuwa featured mara kwa mara kwenye kikosi, na ikamlazimu kocha Richard Toa ili aweze kumtumia huyu nani Innocent Loemba, akabidi amsogeze kucheza kama second striker, yani maanake kama kucheza na mastriker wawili pacha, ili sasa ndo huyo tunamzungumzia Bryce Sijo namba 9 wao wa Colombe Sportif, ndo akawa anacheza naye kwenye mastrika pacha, alafu yule Rodrigo Zonana ndo acheze kwenye namba 10, Innocent Loemba acheze. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo inakuwa sasa kocha ataingia kwenye pressure moja kwa moja. Sasa pressure inavyokuwa kubwa, wachezaji pia morali yao inashuka, timu inaanza kuwa stagnant, watu wanaanza kusema Simba haipambani, wachezaji hawaperform vizuri, Simba imerogwa na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku inakuwa hivyo, si umeelewa? Lakini mwisho wa siku pia kuna kupoteza rasilimali fedha. Maanake ile pesa ambayo unaenda kumsajili huyo mchezaji, ungeenda kumsajili proven player ingekuwa bora zaidi, hata kama umemsajili kwa ada ndogo maybe labda, lakini kumbuka kuna marupurupu, kuna mishahara, sijui kuna mabonus, kuna manini ambayo pengine ungeinvest kwa mchezaji ambaye tayari ni proven, ingekuwa jambo zuri zaidi, si umeelewa? Lakini pia unaziba gap kwa wachezaji ambao tayari wana performance bora kuijiunga kwenye timu. Kuna wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, wanaonyesha kiwango kikubwa currently kwenye timu zao, wana provide vitu vyote muhimu kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, creativity na vitu vingine, wanashindwa kusajiliwa, anaenda kusajiliwa mchezaji ambaye ni non proven. Si unaelewa vizuri? Hayo ni madhara. Sasa tuje kwa mchezaji mwenyewe Innocent Loemba. Innocent Loemba ni mchezaji wa aina gani? Si unaelewa vizuri? Innocent Loemba tunamuita ni luxury midfielder. Ni mchezaji ambaye ana fit kwenye aina fulani ya system kwenye timu, especially kwenye zile open games au kwenye transition ndo utamuona, pamoja na game ambayo inaacha mianya ndo utamuona. Yani yeye ili aweze kudeliver anahitaji timu, yani Simba icheze kwa mchezo wa kufunguka. Sio, unanielewa vizuri? Mchezo wa kufunguka unaujua, yani tushambulie tushambulie ili kupatikane space, yeye ndo ataweza kuoperate. Lakini kwenye transition, yani counter attacks, timu inashambuliwa afu akipata mpira hapo ndo anaonyesha uwezo mkubwa, kwa sababu kuna space kubwa ya kuweza kupiga pasi ndefu na nyuma safu ya ulinzi na nini, ndo vitu ambavyo wanaweza kuvifanya, pamoja na space ipatikane space, haijalishi iko kwenye nyakati gani. Sasa ukija kwenye Simba yenyewe, Simba ni possession based team, yani ni timu ambayo inamiliki mpira kwa kiasi kikubwa. Automatically unavyomiliki mpira kwa kiasi kikubwa unamlazimisha mpinzani kukaa eneo lake muda mwingi wa mchezo, tunaita low block. Sasa anavyokuwa kwenye low block, huyu Ino Loemba anashindwa kuoperate kwa sababu hakuna space ya kushambulia between the lines, tunasema hakuna hiyo space, kitu ambacho huwezi kumuona nacho Innocent Loemba kwa sababu ana low level of creativity, ubunifu wake ni mdogo, hawezi kucheza kwenye maeneo finyu, pamoja na level ya kufungua ile low block ni ndogo. Kwa hiyo Simba wanamchukua mchezaji ambaye anahitaji open games kumleta kwenye timu ambayo ina possession based football. Sio, unanielewa vizuri? Sasa kwa mantiki hiyo hakuna ushahidi wa moja kwa moja wa kusema kwamba Innocent Loemba ni mchezaji wa kuibeba Simba kwenye mechi ngumu. Sasa tuje kwenye takwimu. Huyu Innocent Loemba amefunga mabao 5 msimu uliopita ambao alichukua ubingwa. Maana msimu huu amecheza mechi moja tunaye hakushiriki, ndo tayari alikuwa yuko kwenye rada za kutua Simba. Lakini amecheza mechi mbili za qualification.
Umenielewa vizuri, dhidi ya AS Jaraaf pamoja na MC Alger. Alifunga goli moja dhidi ya MC Alger kwenye close range tapping. Umenielewa? Sasa msimu uliopita tunazungumzia ambao ndo full season alifunga mabao matano. Katika hayo mabao matano ni mabao mawili ndo alifunga kwenye open play. Kwa hiyo inakupa picha kwamba ana uwezo mdogo wa kucontribute mabao kwenye open play. Mabao mawili alifunga kwa penalty, bao moja lilifunga kwa mkwaju wa free kick ambao ndo linatembea sana mitandaoni. Alafu assist alitoa assist mbili. Unaelewa? Assist mbili alitoa. Kwa hiyo inakupa picha halisi ya kwamba huyu ana low level of creativity. Sasa kama ndani ya msimu mzima akiwa ligi ya Cameroon alifanikiwa kutoa assist mbili, anapokuja Simba asipewe mzigo wa kutoa assist 10, 15. Sio watu wananielewa vizuri? Yaani kama alitoa assist mbili akiwa Colombe Sportive na timu iliyotoa ubingwa, asitegemee watu wasitegemee au mashabiki wasianze kumpa pressure ya kuja hapa atoe assist 10. Lakini muda mwingine nawaelewa kwa sababu hype inakuwa kubwa. Umeelewa? Ukipita huku wewe huyu kafanya hivi, huyu nini, ukipita kwa fulani alichukua ubingwa, alifanya hivi. Umeelewa? Bila kuzingatia kitu gani ambacho yeye binafsi, achana na timu na nini, yeye binafsi anaweza kukiofa ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo nikiwa sehemu ya wadau naweza nikasema natamani kuiona Simba inatambua uwepo, yani nafasi yake ipo kwenye nafasi gani na sajili zinabidi ziwe za level gani. Nazungumza hivi kwa sababu naitakia mema.
Sawa sawa.
Si unanielewa vizuri? Yes, kwa hiyo watanisame watu ambao labda watahisi niko negative, lakini ni kwa maslahi ya timu. Unajua muda mwingine tunakwambia kwenye sayansi ya jamii, taasisi ikiwa haikosolewi, haiwi criticized, haifanyiwi changamoto, kuna uwezekano mkubwa wa makosa kujirudia.
Sawa sawa.
Na ndio maana makosa yanajirudia pap, mwisho wa msimu ndio huyu usajili huu ulikuwaje usajili. Mwanzo anafurahia. Akiletwa nani? Akiletwa sijui Muta, akiletwa Jobe. Mwisho wa msimu sasa wewe ulikuwa wewe sasa mbona mwanzo ulishangilia? Lakini ukicriticize mwanzo we mbaya. Mwishoni ndo alisema jamaa. Sasa hiyo sio njia. Kwa hiyo kuna possibility ya makosa kujirudia kama hakuna mtu anaye direct, lakini kuna uwezekano pia kukapunguza ile thamani ya taasisi, kwa sababu tayari kuna watu watajitenga wakishaona huu mfumo ni sifia sifia, sisi hatupendi sifia sifia, tunataka anajiengua mtu. Kwa hiyo wale wenye akili wanajiengua, wanabaki wale sifia sifia wanaendelea kusifia. Sio, unanielewa vizuri? Yaani kuna mambo mengi, kuna madhara takriban 6-7 ambayo kutakuwa kuna hiyo sehemu kulikuwa kuna sifia sifia, kuna upigaji fedha, tuseme upotevu wa fedha, kwa sababu mtu anaweza akainvest fedha nyingi kwenye kitu ambacho si sahihi, ndio kwa sababu hakuna mtu wa kucriticize na nini na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo. Lakini mimi kwa upande wa Innocent Loemba nimekuelezea vizuri, nimeungana na sajili. Kuna sajili ambazo sijazikosoa completely. Kwa mfano Kasali, sikusema kama ni mbaya. Kuna usajili ambao uliwahi kuhusishwa Chikumbuso Salima, nilisema yes, huyu ndo kitu ambacho Simba kimepungua. Mchezaji ana goli 13 assist 9, goli 15 assist 11 overall kwenye michuano yote. Unamruhusu anakwenda timu kama El Merreikh. Unataka kumchukua kwa majaribio na nini, afu mwisho siku unaangukia kwenye mchezaji ambaye amefunga goli moja ndani ya mwaka mmoja na miezi mitatu. Sio kitu ambacho nitaweza ku appreciate. Kwa hiyo I'm sorry kama nitakuwa nawakwaza baadhi ya, unajua mimi tena, unajua mimi upande wangu unafahamika. Mimi naitakia mema Simba Sports Club. Kwa hiyo hata mashabiki wangu wanaamini hivyo. Kwa hiyo wakiona una criticize wanaweza kuona kashaanza kulipwa, hakuna. Nipo, lakini najaribu kuishape timu ambayo naipenda ifanikiwe kwa ajili ya kuweza kufanikiwa.
Sawa, tumalize na ile hapa. Young Africans anakwenda kwa mchezo wa kimataifa dhidi ya Al Ahly, huku mnyama Simba mechi marudiano dhidi ya Esperance de Tunis. Kati ya timu hizi mbili heavyweight, nani unamuona akitinga hatua ya robo finali na kwenda kupata matokeo mazuri zaidi?
Kwa kusema kweli naacha mpira uamue, lakini kwa Simba ina nafasi ngumu zaidi, ingawa hata Yanga pia ina nafasi ngumu sana, lakini naona Simba ina nafasi ngumu zaidi kwa sababu hawana alama hata moja katika michezo mitatu. Na unajua Esperance ni timu gani? Esperance ni timu ambayo ina kikosi kipana sana. Nafikiri nitoka kukwambia hapa kwamba yule Jack Diarra na ubora wake alikuwa hanzi mbele ya Yusuf Belaili, na nimetoka kukuelezea kwa kifupi wana mastriker ambao wana uwezo wa kucheza hivyo. Yani ni timu ambayo iko very compact na ina kikosi kipana sana. Kwa hiyo Kama ikitokea wameshinda dhidi ya, kwa sababu unajua nimetizama mchezo dhidi ya Stade Malien na wale Petro de Luanda, nikaona hawa Petro de Luanda unaweza ukajivesha sura ya mbwa mwitu ukawajeruhi, lakini ili uweze kupata matumaini, kwa sababu ina maana Simba akiangusha alama dhidi ya Esperance inaweza ikawa ngumu sana kuweza kwenda kwenye hatua inayofuata. Tena akifungwa ni matumaini hayapo kabisa. Kwa hiyo naona Simba ana ugumu huo, na Esperance sio timu ambayo ni pushover, yani timu ambayo unaweza ukajipigia tu unavyojisikia. Hapana, ni timu ambayo iko very strong tactically, ina discipline nzuri na inahitaji hizo alama kwa udi na uvumba. Kwa hiyo ugumu upo. Yanga nao ana kibarua kigumu kwa sababu Al Ahly sio timu ambayo inafungika kizembe. Watu wanabidi waelewe. Na nakumbuka mara mwisho walicheza nao hapa kwa Mkapa ilitoka sare ya bao 1-1. Na ndio ilikuwa bao pekee wanaruhusu msimu huo. Waliruhusu bao moja tu kwenye hatua ya makundi ambao ndio walifungwa na Pacome hapa. Kwa hiyo kama Yanga watafanikiwa kuwafunga Al Ahly ambao pia inasemekana watamkosa nyota wao Imam Ashour, ingawa kumkosa Imam Ashour, timu za kaskazini nafikiri zinafahamika zinakuwaga na vikosi vipana. Kwa hiyo pale wanaenda kumtumia labda Mohamed Ben Ramdan au Zizo anaweza akacheza ndani zaidi, upande wa kulia akacheza Trezeguet, upande wa kushoto akacheza Ben Sharki. Timu ikawa imebalance vizuri na ikabonda vizuri tu. Lakini vile vile kuna Magdi Afsha ambaye pia ana uwezo wa kucheza vizuri tu kwenye eneo ambalo Imam Ashour anacheza na akakuofa kitu kikubwa pia. Simba wanamkumbuka vizuri Magdi Afsha mwaka 2021 ashe kukutana na Simba na Ahli, aliuwasha vibaya mno. Kwa hiyo ni mchezo mgumu sana kwa timu hizi mbili. Kwa hiyo yani hii weekend inakuwa ya kutulia na kuobserve zaidi. Ni timu fulani strong sana ambazo sio kama watu wanavyozi describe. Wow, sijui nafasi hii na hakuna. Yaani akifungwa inaeleweka, akishinda inakuwa inaeleweka pia. Kwa hiyo ni timu ambazo zina performance kubwa sana. Yeah.
Shukrani sana Heavyweight.
Nashukuru sana.